Free. Forget about this mountain. If you want to be reelected, if you have any plan for re-election, in your formula, in your mathematics, remove the mountain. It's gone and gone and gone forever. Mimi usinilaumu because I was a good advisor. Hata kama unanitukana, unasema niko na pang'ang'a, unasema ni mkabila, unasema sina plan. At least I gave you good advice. For Kenya, I may not be confident I advise you correctly, but for the mountain, I gave you good advice. You ignored. Sasa umeenda jana, nimeambiwa na watu yako unapigia kila mtu kelele. Ni stress ile ulitoka nayo Meru. Hata leo umesema uende kanisa. Eh? Sasa I want to promise you, William Ruto, today, even if you spend 100 billion in this mountain, even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good. Because, and you remember I told you in Sagana State Lodge, I told you, nikiwa na watu 5,000, waziri alikuweko, hao viongozi walikuweko, nikakwambia hao watu mlima ni watu wazuri, but they hate betrayal. Betrayal is a taboo. It is an abomination. And once it has taken place, there is no remedy. And it is never forgiven. These people can never forgive you. So wewe, uliambiwa na Noordin Haji, your advisor, that hata ukipoteza mlima, ukipata Raila, you don't need the mountain. So wewe, kaa na hiyo mzee ya kitendawili. Na wewe umesema uko na experience ya 35 years. I think we overrated William Ruto, Linturi. This guy is not as sharp and smart as we thought. Yeye amepoteza kura milioni 4 akifuata kura milioni 1. Na anasema ati yako na umaarufu ya 35 years. Amewacha ile kitu alikuwa ameshika kwa mkono akifuata ile iko msituni. And then he is saying he has a lot of experience. I may not be very experienced myself, but I know leaving 4-5 million votes for 1 million is not political wisdom. It cannot be political wisdom. So wewe, please don't blame me. I am not the cause of your problems in the mountain. You betrayed the mountain people. You misused them. You humiliated them. You persecuted them. And you continue annoying them more by abusing them and calling them tribalists and misusing their leaders. Juzi tumesema ukija pale kwa maziwa usidanganye watu. Sasa wewe umerefuka, umetafuta mama naitwa Muthoni. Unajua hii wabunge wetu wametumika vibaya sana na William Ruto. Ameita Muthoni, amemwambia wewe ambia hii wa Meru ya kwamba animal feeds nimepunguza bei, nimeteremsha. Na huyu Muthoni ni mkulima na anajua haijateremuka, lakini kwa sababu huyu wabunge wetu wamebewa akili na William Ruto, whatever anaambia wafanye ndio wanafanya. Akaambia Muthoni kwenda sema nimeteremsha bei ya animal feeds. Alipigiwa kelele na Wameru. She was very embarrassed. Sasa niseme William Ruto, tafadhali, mimi sina shida.